MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Bon, amefunga anakosa vile vile magoli karibu mbili. Bon, anafunga na bon, hakuwa na bahati sababu alipiga goli shutu mbili yenyewe ilikuwa kabisa alipaswa kuingiza, mais bon, akupata bahati. Bon, anafunga ni vizuri, itampatia confiance sababu ile ndio inapatia wachezaji wengi ile wanaita mkichwa doute. Doute ni kusema kama wengine wanakuwa wanaogopa hata kupiga mpira mbele ya goli kwa sababu wanashindwa magoli mingi, wanakosa magoli mingi. Ukiangalia Sydney kipindi ya kwanza ile ndio inawapatia tatizo kidogo, wanakuwa na wasiwasi, wanakuwa na uoga, maloke inafaa kuwa na confiance. Mpira wakati unacheza mpira timu kama hauna nafasi ya kuingiza goli, unacheza mechi dakika 90 au kupata hata nafasi hii moja ya kuingiza goli pale, unaweza kujiuliza hii ni nini? Unasikia hatuko vizuri. Na kama unapata nafasi ya kuingiza goli 4, 5, inakuwa tu kitu ya kusema siku itatokea ile bahati itakuwa vizuri. Unasikia, hatuwezi cheza mechi 10 kila siku tukose magoli kisi tunakosa hapa. Hii magoli hivi tulicheza na Ruvu tulikosa magoli hivi, leo tunakosa tena magoli hivi, isipokuwa goalkeeper mwenyewe anafanya, anaziwia miracle, anafanya kazi mwa mzuri sana.
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.